So hello hello guys, ni Salim hapa. Salim the Ribbon kama kawaida vile mnanijuanga. So nilikuwa na Vini some few minutes ago, but ameenda maombi kiasi. Ameenda maombi kiasi. But tunashukuru Mungu for everything. Tunashukuru Mungu kwa kila kitu, like Mungu anatenda. Ile siku tulikuwa Makueni, mliona tulikuwa na Prophet Walter. Mungu alitenda, Mungu alitenda. Mlijiona tu wenyewe. Huyo mama alikuwa like, siwezi muita mama, but naweza muita, with due respect, naweza muita like my grandma. So alikuwa na kagonjwa fulani, mliona guys, mliona. Sasa hivi najua ako sawa and we will continue praising God, we will continue praising God. So majamaa manzi, guys, kama wewe ni msick, you can call on us, you can call on us, we are available together with Prophet, na tutawakujia, tutawasaidia because God is working, God is working on us. Mungu anatutumia, unaona, Mungu anatutumia. And jana nilikuwa mahali kwa I can't say the place. So tulikuwa conversation mimi, Vincent na that woman, siwezi sema jina yake. So tuliongea, akasema mimi na Vincent we are apostles, we are not pastors, and we do appreciate for that, tuna appreciate manzee. So lakini ina sound funny, Apostle Salim, cameraman bana, sikia jina bana, Apostle Salim, Apostle Salim, Apostle Salim, but iko tu sawa, we will accept the name, we will accept it. So guys, if you are new in my channel, you can subscribe, you can like, you can share, you can comment. Nilikuwa na dream ya kufika 1K this year manzi. Sasa sijui shida ni gani, but najua Mungu. But that's actually this year, last year nilikuwa na dream ya kufika 1000 subscribers last year, but haiku make it. So manzee, tung'ang'ane, tung'ang'ane jo tufike 1K subscribers na Mungu atatenda. Alafu pia jana nilikuwa kwa live ya Dangulo and mtume, yani Maxwell, not mtume, Maxwell anasema ataniangamiza, na mimi I'm here to tell him that I fear nothing, I don't care, bora najua niko na Mungu aniwezi. Mi najua Maxwell aniwezi, hadi akuje na agents wake wote hawaniwezi. Nilimwambia siwezi rudi wakati, yani siwezi rudi huko. Nimemwambia mara mingi, I can't go back there, siwezi rudi huko. Hadi akuja aniweke panga kwa shingo, siwezi rudi, yani I can't, yani siwezi. But before niweke panga kwa shingo, ndakuwa nimempiga spiritual fighting. Najua kwa mahali ananisikiza because inasemekana is a spirit mwenye anaingilia watu. Najua kwa mahali ananisikiza, he can't, hawezi niangamiza. Yani hadi akuje na nini, hadi akuje na mapowers, powers za hell mzima, hawezi, hawezi, yani he can't, he can't. Najua Mungu anaweza. So kina Dangulo, continue fighting so hard, continue praising God. Juu Mungu wako manze. Mungu, yani there is God. There is God. Let us continue praising God. Let us continue worshiping God. Juu mnajua bila Mungu manze hatuwezi, hatuwezi. Yani bila Mungu nothing is, yani kama una Mungu hakuna kitu unaweza fanya kuwe possible. Ni God siku zote, ni Mungu anakufanya. Alafu pia niko na ka verse, sijui naweza ikumbuka, verse about salvation. Ilikuwa Romans chapter 10, Romans chapter 10 verse 9 to 11. Romans chapter 10 verse 9, sijui, it's about salvation. Romans chapter 10 verse 9 to 11. Anybody, kama msana niona, soma hiyo verse. Soma hiyo verse, Romans chapter 10 9 to 11. It's a very encouraging verse manze. Unaweza pitia pitia, ina encourage wase sana. So leo ilikuwa tu ni update niwaambie nijue vile kuko. Unajua pia As Salim's family napendanga nikiwa update, nikiwapatia vile mambo imekuwa, because najua you guys mmekuwa mkiniombea and so ni pande yangu ni update, niwaambie how it's going, vile kuko, mnaelewa? Yani I'm here to update you guys, I'm here to update you guys. So I just wanna nataka ni end, nataka nimalize, like tu nimalize, yani nimalize niende. Kuna mahali tunafaa kuenda mimi na Vincent, ndio nataka nimpige simu, nataka nimpige simu and tujue vile itakuwa manze, because
Bwana Salim, habari gani? Salim, kwa nini unakataa kunisalimia bana?
Salimianga tu siku moja. Wewe ni nani kwanza?
Mimi ni bwana Eric, lakini nilikuwa nasema mimi ni Eric, mimi ndio Eric.
Jina lako ni Eric? Sasa unasemaje Eric? I was honestly recording here. So sijui kama unaweza nipatia time niendelee kurecord ama ni kitu emergency.
Ni kitu emergency tu tunaweza ongea juu nimetumwa na very important person mwenye nadhani hata wewe mwenyewe unaweza kuwa unamjua.
Very important person. Very important person.
Yes, a very important person.
Kama si Mungu sijui. Very important person anafai kuwa Mungu kwa maisha.
Ah, but kuna huyu jamaa anaitwa Bwana Maxwell.
Ehe.
Unajua Maxwell, si unamjua?
Maxwell, ehe.
Maxwell alikuwa ameniambia nikuje.
Kwanza wewe ni nani kwanza?
Mimi ni Eric.
Na unafanya unajua na jina Maxwell first of all.
Okay, Maxwell kwanza ni mtu mkubwa sana pande yangu. Ni mtu amekuwa akinisaidia.
Akabi Vincent bana, akabi Vincent bana.
Unajua zile mambo zenye nimekuwa tukifanya na Maxwell, amenibaia magari hata wewe unajua.
Ehe. Magari.
Sasa magari maploti mingi sana niko nazo.
Okay. Nakupata.
Kote huku kote, hii ghetto yote si unaona ni yangu, Maxwell alinipatia, siku hizi ni yangu.
Ehe. Mhm, endelea.
Sasa bwana Maxwell alikuwa amenituma, alikuwa anataka bana, na wewe venye naona siku hizi umekuwa na nguvu, umekuwa na mapowers.
Mhm.
Siku hizi naona unaponya watu, lakini hope una zile vitu zako juu hizo ndo zinaniogopeshanga.
Ehe. Ehe.
Leo hujakuwa na zile vitambaa zako na maji na ile, unajua hizo ndo zinatuogopeshanga sana mimi na bwana Maxwell, lakini nilikuwa naomba bwana Maxwell alikuwa anasema tu kama unaweza tupenda tu bana, si urudi tu hata at least tuungane na yeye bana.
Ehe. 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 Ehe.
Wewe unajua Maxwell ni mtu ambaye ukishikana na yeye mambo itakuwa poa.
Ehe.
Maxwell amekupromise vitu mingi sana kulingana na venye leo tumekukaa na yeye kwa kikao.
Ehe.
Hata in fact amesema nikikuona nikuambie kuna dhahabu mahali amekuwekea. Dhahabu amekuwekea mzuri sana.
Kama unasikia hiyo kitu.
Dhahabu umewekewa, dhahabu umewekewa hata zako aliniambia zako penye ziko zisitolewe hapo. Na aliahidi bado milioni 5 itakuwa.
Kwanza unajua ufai kunishika bana.
Haya.
Nyinyi ufai kunishika bana. Mbona nishika? Ufai kunishika.
Sina kushi ai. Nikukuambia tu unajua nataka nikufafanulia angalau ujue.
Hapana. Wewe niambie. Ukishamaliza kuongea uende. Juu mimi sioni kitu important tunaongea.
Bwana Maxwell amekupromise vitu mingi bana bro. Ni nini bana unakataa mali wewe na hii Januari, hii njaa, Januari hii yenye imeanza hii Januari. Ah, surely mi sioni kama wewe unataka pesa bana.
Kameraman unapo uliota.
Na unajua hata kwanza amepromise hivi karibuni na kupeleka Dubai ukote jua. Hiyo jua Dubai unajua inalipiwa milioni 5.
Acha niambie kitu moja.
Na bwana Maxwell ameshakata di ticket na ndege iko ready. Bana, namna gani wewe hutaki pesa bana?
Acha niambie kitu moja. Mimi niko sawa vile niko, hata kama sina pesa najua Mungu atanisaidia.
Bana, but hata Mungu anasema money answereth all things. Wewe mbona hutaki ku Biblia, kwani hujasoma Biblia mzuri ukasikia money answereth all things?
Hapana.
Bana, pesa kuna mtu ambaye hataki pesa bana.
Mimi sitaki hiyo pesa.
Bana, namna gani bana, milioni ya dhahabu bana.
Hapana.
Dhahabu kwanza tumekuwekea hapo gunia nusu, ni vile tu mimi unajua navaa hivi kwa sababu nimekuja kuapproach, siwezi kuja kama nimenyonga suti. Ningevaa ile suti yangu yenye iko na chini dhahabu.
Mbona sikujua kama umevaa suti ndio niingie kwa trap nijue kuna pesa.
Okay, so unajua acha nikuambie kitu moja. Mimi nikutumwa nimetumwa na singeweza kuja venye unafikiria.
Mhm. Aha.
Hata Yesu hakukuja hivyo dakika moja tu ati alikuja bwana, na hata leo niko na bahati sana sijapata ule jamaa anaitwa Vinio, jamaa ananipeanga wasiwasi sana bana.
Aha.
Kwani mkishikana naye mnakuwa mmetoa nguvu wapi bana? Hizi nguvu zako bana, bwana Maxwell anataka hii nguvu zenyu mkiwa, lakini sana sana alikuwa anataka, ninajua kama ule jamaa anaitwa Vinia yuko, najua wewe angalau unaweza kubali bana.
Aha. Sasa
Si hata tuko watu wawili leo. Leo tuko tu wawili. Haya ye.
sababu sasa niambie unataka nini? Bado sikuwa nakupata mzuri. Hebu sasa niambie unataka bado sijakuelewa.
Haujani
Niambie what do you want?
bana. Okay, what I want
Unajua umekuja hapa sijakuelewa. Nimekuangalia nikuangalia nikuangalia nasema huyu msana ananiambia nini?
is that nimetumwa na bwana Maxwell venye nimekuambia.
Mhm. Okay.
Nilikuwa nataka angalau Utujoin ile pande ingine bana.
Eh?
Unajua venye huko kuna kuanga mambo ni mazuri huko. Mambo ni mazuri sana na niko sure leo lazima tutaenda na yeye. Leo najua leo lazima tutakuwa na yeye kwa sababu ule jamaa anaitwa Vini. Ai, huyo Vini nao pia anakuwaga na mambo mingi bana, lakini sasa leo tuko wawili, tuko wawili, tuko wawili bana, namna gani?
Nataka nikutume back kwa nataka nikutume tena kwa Maxwell.
Unataka kunituma kwa Maxwell?
Acha nikwambie, acha kwanza niku advice before nikutume kwa Maxwell. Unajua shetani ni mbaya. The devil is a liar. Unaona? Watakudanganya, kudanganya, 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 baadaye usikie umeuawa. Mimi nimekuwa huko.
Kweli?
Nimekuwa huko. Nimekuwa huko. Hawa watu ni waongo. Mimi naweza tu kwa advice, achana na watu.
Lakini sasa unajua pesa huwezi kataa pesa bana. Sioni namna ambayo mtu anaweza kataa pesa na utajiri.
Wewe ulipewa pesa ngapi?
Mimi? Sasa mimi venye unaniona hivi, mimi tayari niko na dhahabu kilo 2 hapo kwa nyumba bana.
Eh. Zinakusaidia?
Dhahabu kilo 2.
Eh.
Dhahabu zinanisaidia bana. Uone nimejenga kama ghetto hii yote nimejenga sasa hii ni yangu.
So ghetto yote ni yako?
Hai, ghetto yote ni yangu bana. Wewe kwani hujui huku mimi ndio the don? Na nilipewa na Bwana Maxwell, na hata Bwana Maxwell anasema kwa sababu saa hii uko na nguvu, najua ukikuja tu hapo mambo itakuwa sawa bana.
Nguvu zangu ni za Mungu.
Sako za
Nguvu zangu ni za Mungu, acha nikwambie. Na mimi nilikuwanga huko. Maxwell ananijua vizuri sana.
Ndio.
Niliwacha huko juu alikuwa ameanza ujinga. Mimi hadi naona tu shetani anafai kumalizwa. Naambia Maxwell, siwezi rudi tena kwa shetani, siwezi fanya kazi na yeye. Hadi aniahidi pesa dunia mzima.
Lakini yo pop hauna zile kitambaa zako na maji. Leo si ndio?
Utamani nimesahau kwa nyumba naweza ziendea na nikumwagie saa hii.
Ah, bana bana, hapana bana, usiendee hizo bana. Wewe sasa unajua bana, wewe unajua vile mambo inakuanga bana.
Hmm?
Usinifanyie hivyo. Sisi ni watu wa kitambo kwa industry. Sisi nafuata tuna nini? Tunaenda huko kwa Maxwell bana. Si tuende ama namna gani?
Mimi hakuna penye naenda. Hakuna penye naenda, haki ya Mungu.
Okay.
Na the moment naendea maji huko, nakwambia itakuwa tu shauri yako, utaangamia. Ili tu niache tu pole pole, uambie Maxwell Salim amekataa. Juu nikienda huko nichukue maji na kitambaa nikumwagie, itakuwa mbaya kwako. Maxwell anawadanganya.
Maxwell bana, Maxwell hakuna vile Maxwell anaweza kuwa ananidanganya. Sidhani.
Maxwell anawadanganya.
Lakini bana, si nilikuwa nasema tunaweza tu kuongea kwa sababu leo hata mko na Vini.
Mimi sitaki maongezi yoyote. Mimi nimekataa. Ambia Maxwell siwezi. Ambia Maxwell unafaa urudi mwambie Salim amekataa. Salim amekataa mambo yote, hataki kurudi huko.
Bana Salim bana. Salim unajua sijui nikwambie namna gani lakini sawa sawa tu lakini hapana.
Hizo dhahabu hazitakusaidia. Before uende, hizo dhahabu hazitakusaidia. Hizi manyumba ziko nayo zote, hizi sijui kwa yote sijui ni yako, sijui nini.
Hii ghetto yote ni yangu. Unajua?
Haitakusaidia.
Na wewe unaona kwa nini nisaidie na venye siku hizi niko mbele? Bwana Salim
Hizi ni mambo za duniani.
na
Utakula pesa yote na mwisho ukikufa ni njia nini hell. Jehanamu, utakufa huko.
Kwanza huko hero ni wapi huko hero? Huko hero penye unasema hiyo hero ndio gani hiyo sasa? Juu mi hujanifafanulia na mimi nimetumwa hapa. Mimi ndio nimetumwa, wewe ndio unafaa kuwa unakubali bana Salim. Wewe ndio unafaa unakubali sahi sahi tu. Hata unasema tu tuende sahi. Unajua ungekuwa mtu mjanja sahi hizi ungekuwa umetoka huko na dhahabu zako na milioni milioni zako kadhaa. Na umewekewa tu na bwana Maxwell anasema huo jamani jamaa wa nguvu sana. Lazima lazima akuwe. Vipi bana? Changamuka, changamuka bro.
Wacha nikwambie, mimi hadi niambiwe milioni ngapi? Ona, acha niku advice. Unajua sisi wote ni mayouth. Sisi wote ni mayouth. Haina haja ufanye kazi na watu. Hawa watu wanaangamiza watu. Unajua amekutuma, amekupatia nguvu kuja ni convince, lakini hawezi. Sasa niko na nguvu za Mungu, hamwezi ni convince. Hamwezi. Bali ningekuomba tu uende tu uokoke, Maxwell uachane naye, atakuangamiza tu bure.
Kuokoka. Bro bana, Namna gani? Hadi nimekuja kama mtu tu hivi rejareja ndio nikuje at least nione kama utakubali bana.
Najua mnaweza potea, najua mnaweza fanya nini. But me honestly nimekataa. Mwambie Maxwell sitaki. Sitaki kitu yoyote.
Bro bana,
Maxwell sitaki kitu yoyote.
hutaki kitu yoyote?
Sitaki.
Na ukibaiwa ndege?
Ambaye Maxwell hadi sitaki. Mimi hadi nitembee niparare. Niparare, nivae manguo kubwa kubwa, najua Mungu, najua mbinguni.
Na umesahau na ile trip ya kuenda Dubai kuota jua. Na ushalipiwa
huku na utajua, huku na utajua. Najua hakuna raha huku. Najua ni mabati kila mahali, but najua Mungu mbinguni kuna kila kitu.
Lakini sasa unajua ile jua ni artificial. Na ni ya pesa na imelipiwa milioni 5 bana. Unaweza kata kuenda kuota jua ya milioni 5 Dubai?
Najua Mungu naomba.
Ai, hakuna mwenye anaweza kataa hiyo hii dunia bana. Sidhani kama kuna mtu anaweza kataa utajiri kama
hiyo pesa yote ushaipata hiyo milioni 5?
Mimi Bwana Maxwell amenifanyia bana maneno. Eh?
John, mimi nataka tumalize kile juu mimi sioni mtu ananiambia nini. Sioni hadi ananiambia nini.
Haina haja kumaliza Salim kwa sababu unajua tumesha bana.
Sioni.
Sasa unasema aje bana hiyo maneno ya kwenda kwa Maxwell? Bana Salim bana.
Hapana.
Yaani wewe unaweza kataa kweli tu tuseme tu kisema kinagaubaga, yani unakataa milioni mbao hivi na dhahabu kadhaa. You must be joking bana. Mimi sidhani kama kuna mtu hii dunia anaweza kataa pesa. Sidhani, sijawahi iona.
Mimi Maxwell sitaki pesa yake yote. Sitaki. Sitaki pesa yake yote.
Sasa bro, Salim. Salim bana, unaangusha Maxwell bana. Hii ni pesa. Pesa unakataa hadi kukuwa tajiri bana.
Naamini Mungu aliyeniumba.
Unaamini Mungu?
Mungu aliyeniumba.
Na kwa nini Mungu hakukuweka huko juu kae naye huko? Ukuje tu huku duniani uhangaikie huku.
Nimekuja huku ni spread injili kwa sio mjua Mungu.
Wasio mjua Mungu. Ai.
Sio mjua Mungu.
Na unajua, unaweza jua Mungu wa hii dunia si ni pesa?
Mimi ni convince aje? Hiyo pesa sitaki. Najua unajaribu kuni convince sijui nini.
You must be joking bana.
Sitaki hiyo pesa.
Yaani sijaiona mtu anakataa pesa. Sijawahi.
Ndio leo umeona nimekata pesa. Ndio leo umeona.
Bana. Salim bana, wewe pia fungua roho. Fungua roho
bana. Mimi naendelea tu tuache, mimi na cameraman wangu. Tuendelee na shughuli tulikuwa tunafanya. Tumtukuze Mungu. Wewe ndio Maxwell, Salim amekataa.
Lakini mimi kitu naweza kuambia, naweza kuacha na neno la mwisho. Sawa?
Mimi ndio neno lako mwisho haitanisaidia.
Na naomba tu usikize tu polepole, jaribu tu kusikiza. Sawa? Bro bana. Mtu akatagi pesa, sawa? Na kuomba tu. Endo jaribu kaa tu chini tu. Na hiyo mbolongoto zote tu. Na hiyo akili yako fikirie mzuri. Na reverse tu, jaribu kufikiria pesa na umaskini. Unanisikia? Ufikirie pesa na umaskini ni gani poa? Sawa? Na ukifikiria, si unajua mahali tunakuanga, utatupata mimi na Bwana Maxwell na tutakukaribisha sana. Jaribu tu kaa chini, waze, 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 ufikirie, ufikirie mpaka uone uko sawa. Wewe tutakuwa tumekukaribisha. Bado unakataa? Sawa, kama unakataa, sina kitu kingine naweza kuambia, naweza sema tu wewe jaribu ukuje huko, tukutane huko. Salim, tukutane huko, ukuje Salim bana, usikose kukuja. Mtu akatangi pesa bana, ukuje. Mazuri umewekewa huko bana, mazuri iko.
So guys, manze, Maxwell sio utaka nini? Maxwell utaka nini? Ona vile kijana anaenda. Cameraman vile anaenda. Atanipatia 20 million. Mimi nataka kutaka pesa. Mimi nilisema natumikia Mungu. Hata wakuje na pesa dunia ngapi, I won't care.
Own care.